Usinione huruma kama picha marehemu, ikibidi ongeza sumu ni kazi kutafuta dawa.
Naam, wapendwa watazamaji wa Itara TV online, katika siku ya leo kwenye kipindi Onesha Talent tunakuwa na msanii ambaye tumemwalika kwenye kipindi chetu na si mwingine basi punde si punde tena kujitambulisha. Mimi ni JDKL Kabulo Maestro kwa niaba ya Itara TV online. Subscribe channel kwa kupata habari nyingi sana za wasanii kwenye usultani wa Fuliru ndani ya mtangamano wa Itara Luvungi. Haya, mambo vipi bro?
Ashukuriwe aliye juu kabisa.
Ni sawa? Habari za masiku kwanza.
Tunamshukuru Muumba tu.
Ba, leo tunakutana na wewe na mashabiki huwa wanapenda wafahamu wewe ni nani na kipi ambacho unafanya zaidi.
Yeah. Najua leo watafahamu kupitia Itara TV Online.
Yeah. Tungetaka tujue tu kwa majina, wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina najulikana kwa jina la Mr. Pac Daraka.
Mr. Pake Daraka.
Yeah.
Huwa nilikuwa nikisikiliza tu jina hilo watu kwenye radio nini, kwenye Facebook wanasema kuhusu Mr. Pake Daraka. Yaani kumbe ndio wewe.
Yeah, mimi huyu.
Aya, asante sana wapendwa watazamaji, ni kwamba tunakuwa na msanii Mr. Pake Daraka. Mr. Pake, ningetaka tujue unafanya aina gani ama style gani ya muziki?
Ndio. Mimi nafanya mziki ambao uko katika movement wa hip hop. Ina maana mimi nafanya rap.
Unafanya rap.
Yeah.
Ni muondoko wa kudunda hivyo basi ambao kusisimua.
Bila shaka.
Haya basi, asante sana watazamaji, ni kwamba Mr. Pake tuko naye leo hii kwenye kipindi chetu cha Onesha Talent, na naamini kuwa ataonesha talent yake kubwa na mziki wake namna gani unavyoendeshwa katika siku ya leo. Maana tutazungumzia kuhusu tamasha kubwa anayoandaa tariki 28 mwezi wa 4. Naamini kuwa wengi mtakuja pale kumsupport kijana, sababu kipaji kweli anacho na ana mengi ya kufanya kwa ajili ya kuinua mziki wa Luvungi. Mr. Pake Daraka, tungetaka tujue kwa ufupi zaidi, tokea lini umeanza game ya mziki?
Yeah. Mimi bana nimejiingiza katika game la mziki wa rap mnamo mwaka wa 2017.
Yaani 2017 ndio umeanza mziki.
2017. Bila shaka.
Na katika mziki ambao tayari umeshafanya, umekuwa na audio ngapi, video ngapi?
Da. Hilo swali ni kama ngumu, you know, hapo nilipoanza mziki nilikutana na jamaa moja ambaye tulifanya miziki mingi sana pamoja na yeye. So tukisema kwamba mimi nipige hesabu ya ile miziki ambayo nilianza na yeye, itatupa shida kwa sababu ni music mingi sana. Labda kiufupi for this time, kwa sababu toka tulikatiza safari ya kufanya muziki naye, ndo naweza nikakupa hesabu ya music ambayo nimeitengeneza.
Yeah, tuambie basi kwa tayari umeanza fanya mziki mwenyewe huko tena katika lebo ambayo mlikuwa na mwenzako, na kwa sasa unakuwa ukifanya mziki mwenyewe. Tuambie basi audio ngapi unakuwa nazo na video?
Mimi nimekuwa na audio kama vile 5 hivi. Yep.
5.
Yep, na video moja na hivi naandaa nyingine video.
Video.
Ila nilitaka kwanza nikurudishe kidogo, hatukuwa na lebo na yeye, hapana.
Yeah.
Tulikutana tu vile. Tulikutana tu tukawa tunafanya kazi kwanza kwa pamoja kama vile collab, kwa sababu ukiniambia lebo kama vile wengi sana wanajiconfuse. Hakuna.
So maana wengi walikuwa wakisema kuwa ni lebo yenu ambayo ni timu fulani hivi.
Yeah.
Yeah, na furahi sababu umetupatia mwangaza kidogo kuhusu hicho.
Ndio. Yeah.
Mr. Pake, tungetaka tufahamu kwa sasa uko chini ya management ya kina nani, ya nani, sababu tulifahamu juzi juzi kwamba ulikuwa chini ya udhamini yake Engineer Chris Kiza Hamisi, ila alikuwa akikusapoti, lakini kwa sasa sio vile, hatujui nani ambaye kwa sasa anakuchukua.
Ndio. Ndio. Kwa sekunde hizi ambazo tunaziongea, management ambayo nafanya nayo kazi ni ya Mama Aziza, yani ni management ya kike kivile.
Mama Aziza.
Yeah.
Yani so big up sana. So sio kila mtu, sio kila mwanamke kujitolea kuwa support msanii kihivyo hivyo tu na mume wake akakubali.
Yeah.
So sio kirahisi kama hivyo. Vipi unaona matumikio ni je, takia uanze naye mkataba?
Kama jinsi unatoka kuelezea, sio kila mwanaume ambaye anaweza kumruhusu mwanamke kumanaji mtu kama iliyo kawaida ukilinganisha maisha ya muziki huku kwetu.
Yeah.
Kwanza mume wake namuita mume wa shoka, na yeye mwenyewe namuita mke wa shoka.
Kwa sababu ni mwanamke mkakamavu sana, anajitolea katika kufanya kazi, katika kusapoti vipaji. Yep, katika kupush mtu katika kile ambacho anakifanya. Yaani najisikia niko free na nimejisikia kwamba nimefika tu.
Mr. Pac, tuzungumzie kidogo kwanza kuhusu tamasha yako ya tarehe 28. Vipi maandalizi?
Du. Hilo tamasha bana, niseme kwamba ni tamasha ambalo sio kujisifu kwa sababu vitendo husikika zaidi ya neno.
Yeah.
Ni tamasha ambalo halijawahi kutokea katika mtangamano wa Itara Luvungi. Yeah, kwa sababu hapa juzi juzi nilikuwa Uvira. Hata huko Uvira watu waliniuliza, tunasikia una tamasha huko, unaliandaa vipi? Eh bana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. So wenyewe wamesema hata huko Uvira bana, kitu kama na hiki hakijawahi kutokea. Yep, tamasha kwa sababu limeandaliwa kidesign, kiprofessional, kitofauti, kimanagement kabisa.
Yeah.
Yep, kimama Aziza. Yep.
Sababu nimepita nimeona mabango, haya maafishe kila mahali, yani mgini mzima wanakuwa tukisema yani le 28 le 28.
Bila shaka.
Kwenye radio tunasikia wanasema le 28 na Mr.
Yeah.
Pac hatujui. Yani udhamini ambao unakuwa kwa sasa ni kubwa zaidi ambapo kabisa unatisha mgini mzima.
Siwezi nikasema kwamba unatisha, ila ni udhamini ambao unajituma kufanya kazi kwanza kwa kile ambacho tunabahatisha bahatisha katika maisha yetu ya kubahatisha.
Yeah.
Management inajituma kabisa kwa sababu inajua inafanya nini. That why najisikia kwamba nimefika. Yani najisifia management ambayo ninayo.
Tumesikia kwamba ni battle ambayo itakuwa kati ya wewe na Kaka Fati. Vipi unaonaje hiyo tamasha itakuwaje?
Yap, unajua hili swala la Mr. Pac na Fatty K, ni nani ambaye anaimarisha bendera ya rap, ni kitu ambacho kabisa kinachanganya mind za watu.
Fat K.
So mtu pekee ambaye anakwenda kufanyikisha hili jambo, mtu pekee ambaye anakwenda kufanyikisha Mr. Pac na Fatty K kukutana ukumbini na kuhakikishia watu ni nani ambaye anaimarisha, ambaye anang'arisha bendera ya hip hop ni Mama Aziza.
Sababu ni vita hiyo.
So kupitia Mama Aziza basi tunawaalika watu hizo tariki 28 mwezi wa 4 mwaka huu tunao kufika ili kuona kile kitu ambacho kitafanyika humo ndani, kwa sababu kaka Fati yupo ndani kabisa.
Yeah. Yeah.
Kama vile anajiita kamtu kabaya, watakutanana na kaka mbaya. That is
Sasa kaka mbaya na kamtu kabaya, hatujui siku hizo unaona nani atakaye nyanyua kabisa bendera.
yeah. Kama jinsi nilianza kusema, ni vitendo ndo husikika zaidi ya neno.
Vitendo ndio sikika zaidi ya neno.
Yeah, yani akiimarisha bendera zaidi yangu mimi, yapo nitakubali na kutangazia mashabiki zangu, oya, unajua ule jamaa anaweza, yapo.
Umeanguka. Sasa management yako ya kuogopa kumwalika Fati.
Ila du management yenyewe inanikubali. Kwanza naweza nikakuuliza swali hivi, mfano una ngoma afu ukaambiwa kwamba katika hii ngoma bana kunahitajika hip hop, vocal ya hip hop iwekwe ndani ya rap.
Inakubali.
So wewe unamuita nani kama sio mimi?
Ano, hapo sitajibu. Hapo sitajibu.
No, unajua ni mimi tu.
Watazamaji bana, ni Mr. Pac ambaye tunakuwa naye katika siku ya leo, na mimi ni Dr.
Yeah.
Dax Msafi Manulipo, Afande Dhablon kwa South Africa, ameendelea kutufuata kwenye Itara TV online. Tunawasalimu kwanza, tunawatakia pia mwezi njema wa nne basi mahali pote mnapoendelea kutusikia saa hizi, na big salute kwa manager Aziz ambaye kwa sasa anaendelea kutufuata kwenye runinga ya Itara TV kwa kusupport kijana ambaye ana kipaji sana cha kuchana. Kaka Mbaya, naamini kuwa mashabiki zako sikio na waandalia ma hit song kali kali ambazo kabisa watakubali zaidi.
Bila shaka kabisa, Mama Aziza amesema kwamba inabidi humo ndani nizame ndani na songs nyipya, na kuna zile zingine ambazo ameziandaa, yaani ni kama featuring kati yangu mimi na Fat K mwenyewe, na kuna nyingine na kuna nyingine ameiandaa kila mwalikwa mwimbaji ambaye yupo pale kwenye bango ambaye amealikwa, tutafanya ngoma na yeye.
Yeah. Yaani itakuwa ni kivumbi na jasho. Kuna msichana ambaye nimeona kwenye afisha, hatujui msichana wapi yule.
Anaitwa Justila, ni msichana kutoka Sange. Yeah.
Na atakuwa hapo.
Bila shaka
Show itaanza saa ngapi?
itaanza mida ya saa 8 hivi, mida ya kutoka haina Haijulikani kwa sababu mpaka kokoriko.
Haijulikani. Yaani mpaka X-Town. Yeah, big up sana.
Yeah.
Na kipi ambacho zaidi unacho cha kusema kuhusu EP zako baada ya hii tamasha? Ni mambo gani mazuri tena matamu ambayo unaandalia shabiki zako kwa ajili ya mziki?
Eh bana, mbo mimi ni kati ya wanaume ambao hawanaga tabia ya kudance kabla ya muziki. Kwa sababu unajua tunapanga kitu, Muumba naye anatupangia kingine.
Yes.
Yaani mwanadamu anapanga kile ambacho anajisikia, ila kile ambacho kinakufikia ni kile ambacho kinampendeza Mungu.
Yeah.
Yeah. Ila kwa yale ambayo mimi nimeandaa, bo niseme basi ni mimi management imeniandalia, mashabiki hawatowahi kujuta kunishabikia mimi, kuwa nyuma yangu.
Mr. Pac, tokea uanze mziki umeniambia tokea mwaka 2017, mafanikio gani umeshakutana nayo?
Yeah. Mafanikio ni mengi, ni mengi.
Tajie mojawapo ambayo kabisa umesema hii mojawapo, hii hapa imezidi yote.
Yeah. Kile ambacho kimezidi chochote kile katika mafanikio yangu, labda haiwezi kuwa hata moja, zote ziko kama vile bo, ila ngoja ni kujibu chap chap.
Yeah.
Inanipa fursa ya kufikisha message yangu popote pale kwa mtu yeyote yule, hata kama sijaota kufika sehemu yenyewe ama kukutana na mtu mwenyewe ambaye nataka kumpa message. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nikikiota toka enzi za utotoni, kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa nikiwa na rap. Yeah, sasa nikiwa, kwa sababu nilikuwa na idea ya kutangazia watu habari njema, kile ambacho kipo, kwa sababu asili ya rap ni real life. So kuwatangazia watu kile what happened, so inabidi kwanza kumfikia, for example, authority fulani.
Maisha ya ukweli.
So hutomfikia hivi hivi kusema umwambie bana kuna hiki kuna hiki, ila kupitia rap mimi natangaza ujumbe.
Yeah.
Hicho kitu kwanza najisifu.
Okay, Mr. Pac, tukana na wewe tu tunataka tujue vikwazo gani ambao umekumbana nao katika industry ya muziki.
Yeah. Katika safari ya mziki, vikwazo ama vizingiti ambavyo nimekutana navyo ni pale ambapo unajikuta una kazi ya kumwelimisha mwenye njaa, una kazi ya kumpa ujumbe mtu mwenye stress ya maisha, una kazi ya kumnyoosha mtu ambaye ana stress za vita, sababu DRC ni nchi ambayo maisha yetu sio sawa kivile, kama tunaweza tukaongea kweli bila kufichana.
Okay.
Yeah, mimi ni mwana rap naongea kweli. So unajikuta sasa unajikuta mbele ya mtu unataka kumwelimisha, halafu ana njaa. Kusema kwamba akusikie ni vigumu sana. Unajikuta mbele ya mtu unataka kumwelimisha, anatoka kukimbia vita ama anawaza ndugu yake ambayo sasa hivi sehemu fulani anakumbana na vita.
Yeah.
So ile inanipa ugumu sana, ama inapatia rap ugumu wa kusema kama umweleweshe ule mtu ambacho wewe unacho. Ndo pale unajikuta unampresent mtu kazi yako, unataka kumwelimisha, unataka kumuonesha chochote kile. Unahisi labda hajafurahishwa na kile kitu ambacho wewe umemletea, hajafurahishwa na kile chakula ambacho umempakulia. Kumbe hapana, mwenyewe ana stress za maisha, ana stress za vita. So unategemea mtu mwenye njaa, mwenye stress za vita atakuelewa nini? That is.
Asante sana basi bwana Mr. Pac Daraka au Kaka Mbaya kwa story fupi ambayo tumeweza kupiga pamoja na katika siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Imefurahisha pia na inaleta simuko fulani hivi.
Bila shaka.
Ila tungetaka kwa kuhitimisha tumalize kaubishi fulani hivi.
Ndio.
Mlikuwa mkitumika na Wonderman bwana Leonidas na kwa sasa hampo tena pamoja.
Yeah.
Ni kipi ambacho kilikuwa pale na utuelezee zaidi kwa mfupi?
Najua watu wengi sana walijua kwamba tuna lebo na yeye. So hao watu wengi na mimi nikiwauliza jina ya lebo yetu ilikuwa inaitwaje, hawana majibu. Yeah.
Wamoja walikuwa wakisema Leoni Park.
Walitengeneza tu, hakuna popote pale kwenye platforms ambako kumeandikwa Leoni Park kwamba ni timu ama hiki kwamba ni timu.
Yeah.
Hapana. Na kusema kwamba mimi nimekaa mbali na yeye, yeye amekaa mbali na mimi, no. Kwa sababu labda yeye ndo ana lingine jibu tofauti, mimi sijakaa mbali na yeye kwa sababu Yani hatukuwa na mkataba na hatujagombana na yeye.
Amkuwa na mkataba fulani
Ukisema umegombana na mtu, ina maana mlikuwa na lebo alafu mkaachana.
mkaachana.
So sisi hatukuwa na lebo, na mimi kutokufanya kazi na yeye ni kama vile sijafanya featuring na yeye. Ama nikiuliza swali fupi kwa watu wote, kwa mashabiki au kwako wewe, je, ina maana msanii yeyote ambaye mimi bado sijafanya featuring na yeye, ina maana kuna beef kati yangu na yeye?
Hapana, nafikiri sio hivyo.
Yeah.
Labda wewe ndio ungetueleza kwa undani zaidi. Sababu wasanii mna mambo yenu bana. Kuna sometimes mnaweza kuwa mkakorofishana kwenye mafaida fulani fulani hivi, labda kala pesa nyingi mkaachana, ama ndio kachukua pesa nyingi mkaachana. Mr. Pac, na mashabiki wanataka wafahamu nini katumana.
Kama vile hujanielewa. Huwezi ukasema kwamba mmekorofishana ama mmetengana na mtu na hamkuwa fasi moja. Sisi hatujakorofishana. Mimi sijakorofishana na yeye. Kwa sababu
Yaani ilifikia tu nikasema no, basi safari ndio hivyo, kila mtu afese njia yake.
ilifikia tu programu za mimi kufanya featuring na yeye imefika kikomo, imefika mwisho niseme, na yeye labda ni vile vile.
Imefika mwisho.
Ila sasa nikitengeneza ngoma ambako anasema bana we, humu mnahitajika ngoma ya no, vocal ya mtu fulani, mimi nitamfuata.
Sauti
Na yeye ni hivyo, mimi sina kizuizi. Labda kama yeye ndo ana kizuizi, yeye ndo anaweza akatujibu. Ila kwangu mimi sina kabisa.
hauna kizuizi.
Yeah.
Asante sana watazamaji wa Itara TV, yani umesikiliza, yani kati ya Mr. Pac na Bwana Leonidas almaarufu Wonderman, hamna tatizo, hamna bifu, yani wako sawa kabisa. Yale ambayo ninyi mnazungumza ni masemi tu, lakini Mr. Pac amezungumza ukweli wake kwamba hamna shobo wala jambo lolote lile. Mr. Pac kwa sasa wewe ni msanii ambaye niseme kwa utafiti wangu, labda niseme unakuwa msanii wa kipekee Luvungi kuwa na management.
Yeah.
Sababu so kila msanii ambaye anakuwa na management ambayo inakaza kama wewe, kipi umefanya ama umemroga Maziza ila kuchukue tu wewe?
Mimi kivyangu nakutana na wasanii wengi huku, wasanii wengi sana. Unasikia bana nawahi kule kwenye management. Bana nawahi manager ananiita. Bana na management inaniandalia tamasha kitu fulani.
Kitu fulani.
So ina maana kwamba sio mimi tu, wengine nao wana management huku.
Katika utafiti ni kwamba management pia umezidiana.
Yeah.
Kuna management tu, wengine wanasema management huyu ni manager wangu, lakini ukiangalia vizuri vizuri hivi si kama haenezi masharti za kuwa manager.
Yeah.
Lakini naona kama Mama Aziza hivi ni jeshi mwa kubwa, kabisa ameweza fanya jambo kubwa sababu amekutengeneza kwanza.
Mbo.
Tunaona hata mwili imebadilika.
Ashukuriwe Muumba. Sasa niseme mimi yap, naweza nikakubali kwamba nimemroga. Kwa sababu yap, kwa sababu hakuna mtu niliwahi kumroga akakataa kurogeka.
Na akakubalia rogeke.
Kwa sababu gani? Hizi rap nazozifanya mimi ni uchawi tosha.
Ni uchawi tosha.
Yap.
Asante sana Mr. Pac. So, basi umeshaoa watoto wangapi?
Bila shaka. Wanne.
Wanne.
Yeah.
Na mke anaitwa kwa jina la nani?
Mke wangu anaitwa kwa Mama Clementine.
Clementine.
Yeah.
Haya basi, tunashukuru sana, na kabla tujaondoka Mr. Pac, ujumbe mmoja kwa management yako, na baadaye unatufanyia kapela fulani hivi mashabiki zako waweze kuenjoy.
Yeah. Kuelekea kwa management, ngoja niseme kwanza nashukuru Mama Aziza, pia namwombea baraka nyingi tu kwa Muumba zimulike njia zake, na hapa ambako amenifikisha najisikia kabisa kama uko mbele uko kuna matunda ambayo yatakuwa yamewiva ambayo nitakwenda kuyavuna, pamoja na maombi ya mashabiki wote wakiombea management ya kwangu pamoja na mimi, tutafanikisha malengo.
Yeah. Basi wapendwa watazamaji, niwakaribishe kusikiliza kapela mojawapo ambao Mr. Pac Daraka au Kaka Mbaya ataweza kuwafanyia.
Yeah. Usinione huruma kama picha marehemu, ikibidi ongeza sumu kazi kutafuta dawa. Kuwa na nia sio lazima upate njia, ila aliyepata njia ni yule aliyekuwa na nia. Noa tuliye tumiwa safina imepasuka, naweza kuita Daniel nokaliwa na vidudu. Yusufu siku hizi anamzaa Yesu mtundu, Maria wa hizi enzi zetu mama wa Fatuma. Na usishike kichwa kuendesha gari kwa kasi, haimaanishi unazo nyingi, unaweza kula nanasi moyo kabaki mchungu, huku unajiita Kristo na kutinda na wembe. Walitikisa dunia wote walikufa kizembe, waliopita na milima katetema, wote walifichwa na jembe dhari wafomeki shari shari newe shara shoot again, cause I'm not shut to fight. That is.